Katibu mkuu katika idara ya mafunzo ya ufundi Daktari Esther Moria ameeleza kuwa huu ni mwanzo wa juhudi za kukuza na kuimarisha ubora wa mafunzo ya kiufundi katika magharibi mwa Kenya.
Kisiwa TTI, soon to be Kisiwa National Polytechnic, after we finish what we are doing to the legal frameworks that we are doing to make it a national polytechnic. And we are here because, number one, I wanted to come to this region, Western region. It has been my dream to visit all the regions and really get to encourage my principals and trainers on what exactly should be doing.
Hatua hii, kama alivyosema Moria, inajumuisha kuanzishwa kwa mtaala mpya ambao utazingatia ubora wa mafunzo pamoja na ujuzi wa vitendo, lengo likiwa ni kuhakikisha wanafunzi wanapata maarifa yanayoweza kuwasaidia katika soko la ajira.
We are now changing our curricula once again. We are changing the CBET curricula to modularization. So we have modularized our training into skill sets, absolute skill sets. And that is why we are here. And I will be in other regions to carry the same message because I want the message to be carried right from the ground. What are we saying about modularization? We are saying that we are going to be certifying our young people every 3 months. And in those 3 months, they should have taken 1, 2, 3 competencies to absoluteness. So that if we are training in bricklaying or painting, for example, or roofing or gypsum technology, we want to do it per skill, so that by the time it is 3 months, we have made our young people competent so that they can go into the world of work.
Hata hivyo, wanafunzi wa chuo cha kiufundi cha Kisiwa wameeleza mitazamo tofauti kuhusu mpango huo, wakisisitiza umuhimu wa kuanza kuboresha miundombinu ya barabara na masuala ya usalama katika eneo hilo kabla ya mabadiliko makubwa katika taasisi.
Actually, from Chebukwa to our school, back to that main road which connects the Chwele Road. Actually, the government should look into it because it's so pathetic. Again, this road that connects the Chwele one, passing the Papa Roma's road. Actually, we also urge the county government to look into it.
Tena nimefurahi shule yetu kutoka from TTI to National Polytechnic. Nashukuru kwa maana hii shule yetu vile inaenda kusonga, tunaenda kupata wanafunzi kutoka maeneo tofauti. Na tukipata wanafunzi kutoka maeneo tofauti, tutasoma vitu mingi sana kutoka kwa wanafunzi wenye wametoka maeneo tofauti.
Je, serikali itachukulia vipi changamoto hizi huku ikikabiliana na matarajio ya wanafunzi hawa? Nikiripotia runinga ya Tandao kutoka chuo cha kiufundi cha Kisiwa kwenye eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma, mimi ni Alex Wekesa.